Wanasema Waswahili, mwanzo wa ngoma ni lele. Mtazamaji hujambo na karibu. Kwanza kabisa asante kwa kuchagua kutazama Nyota TV, kituo ambacho kinaongoza na kutazamwa zaidi eneo zima la magharibi na viunga vyake. Ukulima ni uti wa mgongo wa taifa tukufu la Kenya, mtazamaji, na hamasa inazidi kutolewa kwa wakulima kuhakikisha kuwa wanapanda bidhaa ama mimea mingine mbadala, kunradhi, ni mimea mbadala kwa manufaa ya wao kujipatia fedha msimu huu ambapo kunashuhudiwa mvua kiasi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Shirika moja la utafiti wa kilimo na mifugo mjini Busia limejitokeza na kutoa hamasisho kwa wakazi wa kaunti ya Busia kutumia teknolojia ya kisasa kuimarisha kilimo cha nyanya. Mwanahabari wetu Robert Malala na mengi kwenye taarifa hii ambayo inatufungulia rasmi Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la KALRO Eliud Krieger, kilimo cha nyanya au tomato kwa wakulima wadogo kote nchini kimechangia kwa mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 23.4, hivyo basi kuwa na manufaa mengi zaidi. Akiongea katika hafla ya mafunzo ya wakulima kuhusu umuhimu wa mbinu mpya za kilimo cha mmea huo katika kituo cha KALRO Alupe, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, mkurugenzi huyo amesema kwa kupitia kwa mbinu za kisasa itakabiliana na changamoto la ugonjwa wa Stubborn Tuta Absoluta ambao umekuwa ukiathiri kilimo hicho kwa muda mrefu.
KALRO has developed climate-smart tomato technologies, innovations and management practices to address challenges in the tomato value chain. The issue of Tuta absoluta has been with us now for almost, I think almost 4 years. Initially when it came, it was very devastating to farmers, especially I think it started from Kirinyaga, and it was very devastating. A lot of management practices have been developed to be able to control the disease. And that is why the levels have gone down. Of course, in some areas, the disease incidence is still very high. And that is why we are having this training, so that farmers can be able to acquire knowledge to be able to control the disease. Because a lot of it has to do with how you manage your crop.
Krieger amekariri kwa shirika la KALRO linaendeleza juhudi za kufanya utafiti kuhusiana na aina mbalimbali za mmea huo ili kupata mbegu kadhaa ambazo zitafanya vyema katika maeneo mbalimbali nchini ikilinganishwa na hali ya anga.
In terms of research, research is a continuous process. The demand for different goods and services is a continuous process. And because of climate change, there are a lot of new emerging pests, new emerging diseases. So we have to continuously do research to be able to provide what the market or what the clients want. So yes, there's a lot of research going on. As you are aware, tomato is grown in very many parts of the country. The climates in those areas are very varied. So there are different varieties of tomato that can be planted in those areas. And for example, in this part of Busia, I'm told they tried about 22 varieties, only 4 were able to do well, and that's what we recommend to farmers. If you go to Kajiado, about 12 varieties are doing very well, and that's what we recommend to farmers.
Aidha, ametoa wito kwa wakulima katika kaunti ya Busia kukumbatia mbinu mpya za upanzi wa mmea huo ili kushuhudia mavuno ya kuridhisha, mbali na kutoa changamoto kwa serikali ya kaunti kuwekeza zaidi katika kilimo hicho.
So I'm very confident that if the farmers adopt the technologies that have been developed at KALRO, they will be able to increase their productivity, they will be able to increase their income, they will be able to improve their livelihoods. I have also noted that the TOTs have expressed the need for their county governments, represented here by the chief officers, to allocate adequate budgets to tomato value chain activities. This will ensure sustainability of the gains made under the KESA project.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mmoja wa maafisa wa utafiti wa mmea huo Vincent Ochieng, ambaye amesema kuwa kaunti ya Busia imekuwa ikikabiliwa na changamoto katika kilimo cha nyanya ikilinganishwa na kaunti zingine nchini kutokana na wadudu na magonjwa, hali ambayo itadhibitiwa na mbinu mpya za kiteknolojia.
For example, if you look at the production in Busia County, is still low because of diseases. As you have just listened my boss saying that Busia is a bacterial wilt hotspot. We have had an experiment that has helped us select varieties that are doing well Out of 22, we only had 4 that have adapted, can be able to work well in the county. So those are the things that we are doing to increase the production.
Wakati huo huo, shirika hilo limetaja kaunti za Kirinyaga, Kajiado, Taita Taveta, Bungoma, Laikipia na Trans Nzoia kwa miongoni mwa kaunti ambazo zinatia fora zaidi katika kilimo cha tomato. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo ambayo inatupa utangulizi. Anasema ni kilimo cha tomato. Asante. Tuachane na hayo mtazamaji, na achana na kaunti ya Busia. Kwa kaunti ya Bungoma.